Kama wewe ni Mkristo, mimi na imani kipindi ukiwa mdogo kuna mafundisho ya dini uliyapitia. Hayo mafundisho uliyoweza kuyapitia yakakufanya umfahamu mtu anayeitwa Yesu Kristo, lakini pia ukamfahamu Mungu, na huyo Mungu hapendi dhambi, ndio maana dhambi hazipo sana duniani. Miaka ilisonga sana, filamu zikaanza kuigizwa duniani. Kuna mwamba mmoja from nowhere akaigiza filamu ya Yesu. Alikaa chini akatafakari, akaona hapa emu ngoja nigeuze hichi kitu nikiingize katika filamu. Kweli jamaa akaingia location, akaseti mambo, idea zote akazipangilia, akaigiza filamu ya Yesu, ambapo wao wazungu wanamuita Jesus, na filamu hiyo ilifahamika kama Jesus. Unaambiwa katika filamu hiyo kipindi wakiwa wanaigiza kuna mambo yaliyoweza kutokea, ni mambo ya kweli. Mambo hayo ni mambo gani? Bana we, tembea ujionee, dunia ina mengi. Karibu sana, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Kila siku tunakutana hapa. Mimi nimekuwa ni kinara mkubwa sana kuweza kukufahamisha na kukupa historia mbalimbali za vitu ambavyo vipo, vimewahi kutokea na vinaendelea kuwapo katika historia za dunia. Karibu sana, leo tufungue kurasa. Kwanza kabisa, kabla hatujaanza na filamu inayofahamika kama Jesus na maajabu yaliyotokea kipindi wakiwa wanaigiza filamu hiyo, wacha tuvute taswira tuangalie filamu nyingine ambayo inafahamika kama The Passion of the Christ. Iliandaliwa na washiriki kadhaa wakiwemo mwongozaji ambaye anafahamika kama Jan Michaelin na mwigizaji mkuu katika filamu hiyo aliyepewa jukumu la kuweza kuwa mwigizaji mkuu, yeye ndiye baba, yeye ndiye mama, ama wazungu wao wanaita main character katika filamu hiyo, aliitwa Jim Caviezel. Sasa huyu bwana yeye alipewa majukumu makubwa sana kuweza kuigiza katika filamu hiyo akiwa yeye ndiye main character ama yeye ndiye mhusika mkuu. Moja kati ya kitu ambacho aliwahi kukisimulia kwamba kipindi wakiwa wanaigiza filamu ya The Passion of the Christ walipigwa na radi mara kadhaa. Radi ambayo unaifahamu, radi ya mvua iliyotandika mara kadhaa. Sasa Jim Caviezel anasema wakati kipindi akiwa anaigiza sini aliyokuwa anachapwa mijeredi, kuna mijeredi miwili ambayo ilimuingia kiukweli na hakuna aliyeweza kujua ilikuwaje. Sasa inaelezwa kuwa baada ya filamu hiyo kuweza kutoka mwaka 2004, wahusika wengi katika filamu hiyo waliamua kuokoka. Wa kwanza kuokoka alikuwa ni mwamba aliyefahamika kama Luca Leonello aliyecheza kama Yuda Iskarioti katika filamu hiyo. Mhusika aliyecheza kama Mary ama mama wa Yesu ambaye alifahamika kama Maia Morgenstern alikuwa ni mjamzito kipindi hicho. Unaambiwa katika filamu hiyo baada ya kuweza kuigiza kuna uchungu na nguvu ya kweli iliweza kuwaingia, imani ikaweza kuwakaa kisawasawa. Wale ambao walikuwa na imani haba waliweza kujengeka kiimani maradufu bana. Lakini pia kulikuwa kuna mhusika mwingine katika filamu hiyo ya The Passion of the Christ ambaye alikuwa anahusika na filamu hiyo, aliyekuwa anafahamika kama Mel Gibson. Aliweza kusimulia katika mahojiano ambayo aliwahi kuhojiwa kuwa baadhi ya miujiza iliyoweza kutokea ni watu kuponywa magonjwa yao kutokana na imani waliokuwa wameweza kuamini. Kuna wengine waliweza kuona na wengine waliweza kusikia tena baada ya kukaa muda mrefu pasipo kuweza kusikia. Sasa kubwa zaidi kuliko ya yote haya ni wokovu ambao uliweza kutokea. Unaambiwa kulikuwa na msichana mmoja ambaye alikuwa ni mdogo sana na umri wa miaka 6, ambaye alikuwa ni binti aliyesumbuliwa sana na kifafa toka kipindi ambacho aliweza kuzaliwa. Alikuwa ni binti ambaye anashtuka mara kwa mara. Unaambiwa kwa siku alikuwa na uwezo wa kushtuka na kuanguka zaidi ya mara 50. Alionekana ni mtu ambaye hana matumaini ya kupona, ni mtu ambaye maisha yake yapo hatarini kuweza hata kupoteza maisha. Sasa unaambiwa baada ya filamu hiyo kuweza kutoka, binti huyo aliitizama filamu hiyo akaamini kama Yesu kweli yupo, na baadhi ya watu ambao waliweza kukutana nao waliamini kama ile crew inawezekana ilikuwa ni crew ya Yesu. Binti huyo aliweza kupata muujiza ambao kiukweli haukuweza kuelezeka. Unaambiwa kwa zaidi ya mwezi mzima hakuweza kuanguka hata mara moja. Watu wengi waliamini kwamba filamu hiyo ama kweli imesaidia watu wengi sana. Lakini sio binti huyu tu, kuna stori nyingi sana duniani.
Kuhusiana na filamu hii. Inawezekana hata wewe pia baada ya kuitizama filamu hii kuna jambo ambalo lilihisi ama kuna jambo ambalo uliweza kuliamini. Bana, hii filamu ilikuwa ni filamu ya kipekee sana. Sawa, tuendelee kusonga kabla hatujaifikia filamu ya Jesus. Sasa huyu mwamba ambaye anafahamika kama Jim Caviezel, unaambiwa kipindi alipokuwa anapigwa mijeredi 39, anasema kuna mijeredi miwili ilimuingia haswa, huku akishindwa kujua itakuwaje na ilikuwaje. Alilazimika kujifungua mikono aliyoweza kufungwa na kusikilizia maumivu ya mijeredi hiyo mpaka pale ambapo alipoweza kukaa sawa, ndipo akaweza kuendelea kuigiza. Bana, hii ni filamu ya kipekee sana. Sasa anyway, huo ulikuwa ni mwanzo tu kuhusiana na filamu ya The Passion of the Christ, na ndiyo filamu ya kwanza ambayo iliweza kutoka kuzungumzia maisha ya Yesu, kuzungumzia kila kitu kuhusiana na Yesu Kristo ambaye Wakristo katika mioyo yao kweli wapo naye. Sasa tunaenda kuianza filamu ambayo inafahamika kama Jesus na kuzungumzia maisha ya yule mwamba aliyeweza kuigiza filamu hiyo ambaye amepata umaarufu mkubwa sana Afrika, na baadhi ya watu weusi ama wa Afrika wanamtumia sana katika nyumba zao wakiamini yule ndiye Yesu. Kama una ujinga huo leo, acha nikutoe. Kama ulishawahi kuwa nao, hebu tuma emoji ya kucheka kwenye comment tuchekane hapa, kwa sababu mimi pia huo ujinga ulishawahi kunipata na niliamini kwamba huyo mwamba ndiye Yesu, lakini maisha yalivyozidi kusonga nikajua hii kumbe sio Yesu. Bana, kama upo safarini, mimi nakutakia safari njema. Kama unahangaika na mishemishe lakini unapata historia hii murwa, na kushukuru sana. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Wacha tufungue kurasa tuzame zaidi kuhusiana na filamu ya Yesu na mwamba ambaye baadhi ya watu wanadhani kuwa huyu ndiye Yesu halisi. Filamu ya Jesus ama filamu ya Yesu ni filamu iliyogusa maisha ya watu wengi sana duniani kiasi kwamba wakasahau kuwa mwigizaji wa filamu hiyo hakuwa Yesu halisi. Oh Lord, oh Mungu wangu. Huyo watu wengi walimwamini kama ndiye Yesu Kristo, ila bila kujua kwamba huyo mwamba alikuwa ni mwigizaji tu kama ilivyo wakina Joti huko na binadamu wengine wa kawaida ambao wanafanya sanaa za uigizaji. Filamu hii iitwayo Jesus imeigizwa nchini Israeli na mwigizaji kutokea nchini Uingereza ambaye anafahamika kama Brian Deacon, ambaye aliigiza mnamo mwaka 1979, ambapo kiuhalisia hakuwa Mkristo, lakini uigizaji huo ulimfanya aweze kuokoka mara baada ya kuitizama filamu hiyo akiwa na miaka 30 na kubadili dini kuwa Mkristo halisi. Moja kati ya watu ambao waliweza kuitafsiri filamu ya Yesu na wakaamini kwamba Yesu ana sauti hii, ukienda huko vijijini ukakutana na bibi yako ukamsikilizisha ile sauti ya yule mwamba aliyetafsiri filamu ya Yesu, bibi yako atakwambia he, huyu ndio Yesu, huyu ndo Yesu. He, utabaki ukijiuliza kwamba ina maana bibi mpaka leo hajaelimika. Hebu msikilizishe hii makala imtoe huo ujinga na abaki akimwamini Yesu wa kweli ambaye sura yake na taswira yake hakuna anayeweza kuifahamu. Sasa huyu mwamba aliyeigiza filamu ya Yesu ama filamu ya Jesus, leo acha tuitizame kiufupi tu historia yake. Jina lake kamili anaitwa Brian Deacon. Alizaliwa huko Oxford nchini Uingereza tarehe ya 13 mwezi wa pili mwaka 1949, akiwa ni mtoto wa pili kutoka katika familia ya Bwana Deacon ambaye ndiye alikuwa baba yake mzazi, ambaye alikuwa ni fundi wa kutengeneza magari yani mechanics, na mama yake akiwa ni nesi wa hospitalini ama nesi wa kuweza kuwatibia watu. Ndoa ya kwanza ya Brian na mkewe ambaye alikuwa anafahamika kama Bill Lenska ilivunjika, ambapo waliweza kufanikiwa kupata mtoto wa kike aitwaye Lara Deacon. Na ndoa yake ya pili alifunga na binti anayefahamika kama Natalie Bloch mnamo mwaka 1998 ambaye yupo naye hadi hivi sasa ninavyozungumza na wewe. Bwana Brian Deacon alipitishwa katika mchujo wa waigizaji zaidi ya waigizaji 1000 ambao walifanyiwa mahojiano, ambapo huku waigizaji wapatao 260 wakijaribishwa kuigiza screen test, ambapo na yeye akiwa ni Mwingereza ambaye alikuwa ameweza kuwa Mwingereza pekee kuweza kufaulu mtihani huo na kuchaguliwa kuwa mhusika mkuu, yani starring katika filamu hii, filamu Ya Jesus ama filamu ya Yesu imeweza kunukuliwa katika maandiko matakatifu ya kitabu cha Luka, ambapo Bwana Brian anasema ilinichukua zaidi ya mara 20 kwa wiki 3 kusoma kitabu cha Luka mtakatifu pekee, ambapo kusoma huko ilisaidia kumfahamu vyema Yesu Kristo ni mtu aina gani. Ikanipa nguvu na ujasiri wa kuigiza filamu hii, hatimaye nikaweza kuigiza. Maneno hayo aliweza kuyazungumza bwana aliyeweza kuigiza filamu ya Yesu, huyu anayeitwa Bwana Brian Deacon. Sasa kama nawe pia unatamani sana kumfahamu Yesu Kristo, hebu pitia kitabu cha Luka, soma sana, kama mwamba anavyoweza kutuambia kwamba siri ya yeye kuweza kufanya vizuri na kuigiza vizuri filamu ya Yesu, alisoma sana kitabu cha Luka mtakatifu, alimjua vizuri sana Yesu. Sasa katika uigizaji wa filamu hii ya Yesu ulichukua zaidi ya miezi 7 kuweza kurekodiwa, kuanzia majira ya alfajiri mpaka kiza kilipoweza kuzama. Waliweza kurekodi kwa miezi 7 mfululizo. Na huyu bwana anaitwa Brian Deacon ambaye ndiye mhusika mkuu alisema baada ya filamu hiyo ya Jesus aliweza kurudi kuigiza majukwaani na kwenye runinga, ambapo kwa miaka zaidi ya 30 hadi hivi sasa kutoka kwa filamu hiyo tayari imetizamwa na watu zaidi ya watu milioni 133. Na hii ni kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2001 tu. Sasa imagine mwaka 2021 leo hii filamu hii itakuwa imetizamwa na watu wangapi? Ambapo watu wote walibadilisha maisha yao na kuokoka mara baada ya kuweza kuitizama filamu hiyo. Wengi walikuwa na imani kubwa sana, wengi waliweza kuingiwa na imani kubwa sana, na imani hata wewe leo hii unaisikiliza makala hii uliingiwa na nguvu hiyo. Usijifanye mjanja. Huyu mwamba ulishawahi kumwamini kama ni Yesu. Tena tusibishane kabisa, nisije nikagaili kukupa madini kuhusiana na Brian Deacon. We kubali tu, mambo mengine yasonge. Sasa unaambiwa filamu nyingine ambazo huyu mwamba aliwahi kuziigiza ama kuzishiriki na zikafanya vizuri ni pamoja na filamu ya A to Z 2 Nafsi ya mwaka 1985 na filamu ya The Feathered Serpent ya mwaka 1977 na tamthilia iitwayo Lily iliyoigizwa mwaka 1978 alipotumia jina la Frank Miles. Huyu bwana ndiye Brian Deacon aliyeigiza filamu ya Yesu mwaka 1979. Wakristo ulimwenguni kote huadhimisha mateso na kifo cha Yesu Kristo Mwokozi wao msimu wa Pasaka, ambapo Ijumaa Kuu ni siku ambayo Wakristo huamini na kuadhimisha kuteswa hadi kufa kwa Masihi wao ambaye ndiye Yesu Kristo, ambapo wanaamini alitumwa ulimwenguni kurudisha kanisa la Mungu lililoweza kupotea, kuweza kuwakomboa wenye dhambi na kulikusanya kanisa hilo ambalo lilikuwa limeweza kupotea zaidi ya miaka 2000 iliyoweza kupita. Hey, bana, karibu sana. Mimi naitwa Bongo Star na hii inaitwa Bongo Star Media. Nadhani umeenjoy sana. Mimi kazi yangu kila siku ni kukulisha madini tu, kukupa vitu ambavyo hujawahi kuvisikia. Kama umewahi kuvisikia, wewe haujawahi kuvisikia kiuzuri zaidi. Karibu sana. Usisahau kutizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele na hakika utapata upako huo. Hii inaitwa Bongo Star Media.